Kuna makongamano yanaendelea ya waheshimiwa wabunge kule Mombasa, ikiwa ni pamoja na wale ma women reps kuhusiana na ule mfuko wao wa NGAAF na vile vile pia CDF. Jana wabunge walitishia kuondoka kwenye kongamano lilo wakisema kwamba hawaoni umuhimu wowote kuwekwa katika hoteli kubwa, kupatiwa sijui nini, na pesa hizi zimecheleweshwa. Sijui Mheshimiwa Senator, serikali inafaa kufanya nini? Kwa sababu pesa za CDF zimesaidia wengi na saizi shule zimefunguliwa, kuna wengi sana hupata basari kutoka kwa hizi mifuko ya CDF ambapo kwa sasa imecheleweshwa.
Wajua hii maneno ya CDF, sisi kama viongozi tulipokuwa na mjadala kule bungeni tulisema kwa sababu ya faida ambayo hii pesa iko katika mwananchi wa kawaida, tungetaka tutafute njia na mikakati ya kuhakikisha kwamba hizi pesa zinamfikia mwananchi wa kawaida. Na tukazungumza na waziri wa fedha, tukasikizana kwamba tunapoendelea kuangalia vile tutabadilisha sheria, kwa sababu mahakama kuu ilikuwa imesema kwamba ile sheria ya CDF haiambatani na katiba ya Kenya, hizi pesa ziendelee kupeana wananchi, kwa sababu vile watoto wanarudi katika muhula wa kwanza wa shule, wale wanafunzi ambao wanajiunga na chuo kikuu wote wangehitaji wapate msaada wa basari, ndiposa wasikose kurudi katika masomo yao tunapoanza muhula wa kwanza. Na serikali ikaahidi kwamba kufikia mwezi wa kwanza wa mwaka huu hizo pesa zitakuwa zimesambazwa, zimeenda katika constituency na wananchi wataweza kupata faida kutokana na pesa hizo. Na unapoangalia mwezi wa Disemba, baadhi ya wajumbe walikuwa na kangamano katika area zao za constituency, kukuwa na mazungumzo na wananchi kuwauliza ile miradi ambao wangependa hizi pesa za CDF ziweze kutumika. Na pia wale wakilishi wanawake katika ile pesa ya NGAAF pia wamekuwa wakifanya mawasiliano na mjadala na wale wafuasi wao kule katika eneo zao za bunge, ili kuweza kujua ni miradi gani itapewa umbele hizi pesa zitakapopatikana kutoka kwa mifuko ya serikali. Lakini kufikia sasa hivi vile uliona wajumbe wakieleza kutoka kule Mombasa, serikali haijatuma hizi pesa katika accounts za wajumbe. Na unajua sasa wanafunzi walianza kurejea mashule jana. Na unajua hii nchi tunaelewa kwamba kuna wengi ambao hawawezi kuwa na njia ya kupeleka watoto wao shuleni kama hawapati msaada kutoka kwa serikali. Sasa ndio unaona wajumbe wanasema haja gani mpeleke wajumbe Mombasa kwenye hoteli kuambia kwamba mnawafundisha semina, na wale ambao waliwateua, wale ambao ni wadosi wao kule nyumbani hawana njia ya kupeleka wanafunzi katika shule kuwarejesha katika muhula wa kwanza. Kwa hivyo ndio maana unaona wajumbe wameteta vikali sana kule Mombasa kuhimiza serikali iweze kutoa zile pesa, ndiposa hizo pesa zifike kwa wazazi waweze kupata njia rahisi ya kuwarejesha wanafunzi katika mashule. Hiyo ndio inaleta shida. Kwa hivyo shida iko upande wa serikali. Serikali haijatoa pesa zifike kwenye zile accounts za CDF katika maeneo ya bunge, ndiposa ziweze kutolewa na kupeanwa kama check kwa wanafunzi ambao wanarejea shuleni na wale pia ambao wanaenda vyuo vikuu.